Online TV moja kwa moja tuko katika kanisa la EAGT hapa Sinza, na kitu ambacho kimetufikisha hapa ni kuhusiana na tukio kubwa kabisa la kihistoria ambalo linafanyika katika kanisa hili. Mbele yangu yupo kiongozi atakayejitambulisha yeye ni nani, ametokea wapi na anahusikana nini katika hii idara ya CWI Chipukizi ya Injili.
Ndio, mimi naitwa kwa majina naitwa Mchungaji Nikusuma Mwakanyemba, ni kiongozi wa CWI katika jimbo la Ubungo, mkurugenzi. Na kwa kweli kongamano nimeona zuri sana, ni la baraka na ni la historia kubwa. Tumeona walimu wakiponywa kabisa, wakifunguliwa kwa ajili ya kuongoza watoto.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umemsikia kama mkurugenzi wa CWI jimbo hili la Ubungo, je, unaionaje semina ya CWI kanda hii ya Mashariki mwaka huu?
Kwa kweli ni nzuri sana, ni ya historia, yani ni ya baraka, sijawahi ona. Ni nzuri sana sana sana.
Faida mojawapo ambayo umeipata katika semina hii ni ipi na unaizungumziaje?
Faida nimeipata kwa sababu mafundisho yake ni mazuri sana. Inatakiwa ingewezekana kila mchungaji aelewe, kwa sababu Mungu amewekeza kwa watoto na shetani anataka kuwekeza kwa watoto. Kila mchungaji akisikia habari hizi na kuwafundisha watoto, watoto watafunguliwa sana katika jimbo hili hadi Tanzania na nchi zingine.
Wito wako ni upi kwa kanisa la EAGT Evangelistic Assemblies of Tanzania, hususan katika idara hii ya CWI?
Idara hii ya CWI ningewaambia wachungaji wote ikiwezekana Tanzania kuanzia jimbo la Ubungo waelewe kwamba watoto tusiwache na tusiwasahau, maana ni taifa la kesho, ni kizazi kizuri sana. Tukikifundisha watatusaidia, wengine ni wachungaji na maskofu humo humo, tena wengine ni marais.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kwa uzuri kabisa, huyu ni mkurugenzi wa CWI jimbo la Ubungo. Anamaliza kwa kusema wito wake ni kwa wachungaji kuhakikisha kwamba wanaipa nguvu idara hii ya CWI ili iweze kufanya vizuri na hatimaye tuweze kuwa na watoto ambao ni baraka kwa nchi yetu. Neno lako la mwisho ni lipi, kiongozi?
Mimi nasema wote karibuni, bado hatujamaliza, tupo mahali hapa mpaka Ijumaa, na Mungu awabariki sana sana.
Asante sana. Kutoka hapa mimi ni Amos Mwasenga wa Injili Online TV.